Alipoenda nchini Russia, sasa wawekezaji wa Russia wamefunguka kuja Tanzania katika swala zima la uwekezaji, katika swala zima la mbegu bora. Leo hii tunaona tunashuhudia mbegu bora za kisasa sana ambazo zimekuja hapa Tanzania, ambayo ni kampuni kubwa kutoka nchini Russia wakishirikiana na wadau wao wa Sky Business hapa Tanzania. Tunaona mbegu hizi sasa ambao kwa majaribio taarifa tulizopata zimefanya vizuri sana katika maeneo ambayo yamefanywa testing. Sasa hii ni faraja kubwa kwetu kama Watanzania. Leo hii tunaambiwa kwamba mbegu hizi sasa katika ekari moja mtu anaweza kapata zaidi karibuni magunia mengi zaidi ukilinganisha na mbegu ya karibuni mara mbili zaidi kwa wataalamu, taarifa za kitaalamu. Hii ni faraja kubwa kwa Watanzania na hasa tunapoenda katika kilimo hichi, kilimo cha kibiashara. Kwa binafsi nimefarijika sana na hii mbegu ambayo imetoka nchini Russia inakuja hapa Tanzania. Ni imani yangu kubwa watu wenzetu wa TOSCI watamalizia mchakato wa registration. Lengo kubwa mbegu hii sasa ifike kwa Watanzania waweze kuitumia wapate mafanikio makubwa ya kuzalisha mazao mengi, na mwisho wa siku nane kwamba tuhakikishe kwamba tunaondoka kuondoa changamoto kabisa ya uagizaji wa mafuta, kwa sababu leo changamoto kubwa ni mafuta kuagizwa. Tunatumia dola nyingi za Kimarekani kuagiza mafuta. Sasa mbegu hizi ambazo za alizeti ambazo sasa thamani yake kubwa ni kwamba itaongeza uzalishaji wa alizeti nchini na kuongeza uzalishaji wa mafuta, ni faraja kubwa kwa Watanzania. Kwanza nimefurahi leo manake ni siku ya pili tokea uzinduzi jana wa maonyesho haya ya Nane Nane hapa Dodoma, ambao ndio maonyesho haya yanafanyika katika zoni mbalimbali, Morogoro, Mbeya na maeneo mengine, lakini hapa Dodoma ndio senta kubwa, tuseme ndio ya kitaifa yanafanyikia hapa. Binafsi nimepata fursa hapa leo hii kutembelea mabanda mbalimbali, mabanda yanayozalisha mbegu za kisasa. Tunaona sasa diplomasia ya uchumi Mheshimiwa Rais aliyoifanya ya kwenda kule Russia. Sasa tunaona makampuni ya Kirussia sasa yamekuja hapa kwa ajili ya kuanza uzalishaji wa mbegu za kisasa na hasa wameanza mbegu za maeneo ya alizeti na mbegu zingine ambao unaona zimeanza kufanya vizuri sana katika sehemu nzima ya testing. Hii unaona kwamba diplomasia ya uchumi ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeanza kuzaa matunda na jambo hili tumeliona hapa. Kwa hiyo kijumla ni kwamba katika muda mfupi hapa nimetembelea hapa Nane Nane, naona mafanikio makubwa katika suala zima kwamba kilimo nchini mwetu kinaenda vizuri sana, na hii inaashiria dhamira ya Mheshimiwa Rais kuongeza bajeti ya serikali kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021 sasa hivi mpaka karibu shilingi trilioni 1 plus. Manake impact yake inaonekana.